To my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo. Leo tuzungumzie kidogo maombi kitandani. Sio utandike msala kitandani uanze kupiga magoti uswali au uombe. Ni maombi wake wanaowaomba waume zao wenu wakiwa kitandani. Si vibaya mkiwa kitandani mmejinyoosha, mna relax, mnazungumza vitu tofauti, ukamwambia mume wako ninahitaji kitu fulani au kitu fulani, au mmejilaza kitandani mkikwanguana mba. Yaani hakuna shughuli muhimu inapitikana pale, kila mtu ana akili zake timamu, unaweza ukapenyeza maombi yako hapo. Lakini baadhi ya wanawake huwa wanaleta maombi yao kitandani, wenu wanaona kama waume taabani wa ubani, hawajiwezi na chochote, yaani kabisa wako nje na uwezo wa mwili wao na uwezo wa akili zao. Mke analeta habari za ajabu ajabu kitandani. Dadangu mmoja aliniuliza, huwa nashangaa hivyo mimi mume wangu ananiahidi vitu hanitimizii, ananiahidi vitu hanitimizii. Nikaingiwa tu na shauku kumuuliza, wewe unakuwa unamuomba hivyo vitu, mnakuwa mko wapi mpaka awe kila siku anakuahidi asikutimizie? Akaniambia, kusema kweli mimi huwa ninamuomba vitu hivyo tukiwa katikati ya shughuli. Nikamwambia, that's why majibu yako huwezi kuyapata, maana maswali unaouliza ule muda, japo mume anakujibia, hayaingii akilini yakakaa, yanaingia hapa yanatokea huko. Muda wa kula asali, mume akili zake zinakuwa zimesafiri, hazipo hapo. Hakuna kitu unaweza ukamuomba mume wako ati atakuambia no. Mume wangu, nataka funguo za gari yako, atakwambia funguo chukua, ziko juu ya kabati hapo mama. Kama ni pilot, ukimwambia mume wangu funguo za helikopta unaoendesha, atakwambia mama, funguo chukua. Nyumba ya watu mnaoishi ndani yake ni nyumba ya kupanga. Ukimwambia mume wangu nataka karatasi za hii nyumba, atakwambia ziko chini ya mto mama, chukua. Ili mradi umpe utulivu, aendelee na shughuli yake amalize. Lakini patakapo kuja kukushangaza zaidi ni kwamba shughuli ikishaisha, funguo hupewi, karatasi za nyumba huzipewi, na ufunguo wa hiyo helikopta hakuna. Mume anarudi katika hali yake ya kawaida, akili zake zinafanya kazi vizuri. Utasubiri mwezi miwili mitatu, unasubiri mume akutimizie aliyokuahidi. Hayatimii wala hata hayazungumzii. Na ukiona umekereka sana, mwisho unaamua kumwambia, mume wangu, mimi uliniahidi hivi, uliniahidi hivi, uliniahidi hivi, vipi? Hapo ndio utashangaa zaidi, maana atakuuliza, kweli mke wangu, kweli mimi nilikuahidi hivyo vitu? Wallahi uliniahidi kabisa, na viapo unatia. Alikuahidi. Swali atakayokuuliza atakwambia, mke wangu, una uhakika? Ndiyo. Mimi mumeo hakuna kilevi aina yoyote ninatumia. Siku nilokuahidi hivyo vitu nilikuwa nimelewa au akili yangu ilikuwa inafanya kazi vizuri? Maana sielewi namna gani mimi nilikukubalia karatasi za nyumba ambaye si yangu, au sielewi design gani mimi nilikukubalia kukupa funguo za gari ya watu ya kazi. Mke wangu, mimi hata baskeli similiki, nilikukubaliaje kama nitakupa gari ya watu? Kifupi cha maneno, Wapenzi, muda mume anakula supu, muda mume anakuwa anakula asali, hayupo pale. Akili yake, mwili wake uko concentrate kwa shughuli inayopitikana pale. Sasa swali lolote lile utamuuliza muda ule, maombi yoyote yale utapenyeza muda ule. Jua kama hayakufika, ujumbe haukufika kabisa, na matokeo usisubirie. Na kwa mwanamke yoyote unaonitazama, miongoni mwa tabia chafu, hiyo ni tabia chafu. Don't do that. Usimsubiri mwenzio wakati akili yake na mwili wake unashughulikia vitu vingine, umletee habari kama vile hizo. Sometimes wanaume huwa wanaona aibu kuona mke wangu kama ananiambia juzi nilimkubalia 200,000, labda kweli anakupa, lakini anajiuliza maswali, ilikuwa lini mpaka nikakubali 200,000? Mimi pesa sina. Wanawake wenzangu mnaonitazama, mke kumuomba mume wake vitu tofauti, ruhusa ni mume wako. Usipomuomba mume wako umuombe nani? Lakini tafadhali muombe mumeo vitu una uhakika vinaingia ndani ya uwezo wake kiuchumi. Tamuombaje mume gari na yeye anamiliki pikipiki? Au hata pikipiki hana, anamiliki baskeli? Hizo pesa za kukununulia gari akaziibe wapi? Ukimuomba mume vitu viko nje na uwezo wake, unamfanya mume ajisikie kama yeye si mwanaume. Maana kuna wanawake kabisa anaomba vitu kwa mume wake na anasimama katikati ya mlango anajitingisha. Kuna wanaume huko nje huko. We ni mwanaume na wewe? Kuna wanaume huko nje huko. Sasa afanyeje? Akaibe? Sio unamkompea mume wako na wanaume wengine huko nje. Ukiwaona wanaume ni matajiri, wanamiliki, kila mtu na siri ya maisha yake. Na Mungu kama ameamua kuwapa mume wako hakupata, ndo bahati yenu hiyo. Basi mwanaume anajikunja, fikra zinamwisha, mke wangu ananiona mimi si mwanaume. Huyo anaingia benki aenda kuiba. Matokeo anapumzikia jela. Au anaiba kabisa, anashikwa, anapigwa nusu kuuawa na wengine wanakufa. Mwanamke unaonitizama, simpushi mume wako mpaka akafika huko. Muombe mume wako vitu unajua vinaingia ndani ya uwezo wako kiuchumi. Vitu vinaingia katika hesabu zake, mshahara wake 200,000. Usiende kumuomba mume wako vitu vya thamani ya milioni, mwenyewe unapokea 200,000, milioni anaisikia. Hajawahi kuigusa kwa pamoja, wewe unamuomba milioni akaitoa. Hiyo ni advice yangu ya leo. Kina dada, kina mama, rafiki zangu mnaonisikiliza, tafadhalini, pahali pa mwanamke kumuomba mume vitu vizuri na matunda akapatikana ni pengi, pengi kabisa. Umemwandalia mume wako chakula kizuri, amekula, ameshiba, amefurahi. Katika kupumzika unampepea pepea, penyeza maombi yako pale. Na ikiwa ni maombi unajua haya maombi yangu, mahitaji yangu, nataka kumwomba mume wangu, uchumi wake, kitu kitapatikana hicho kitu. Sio unamuomba mume kitu alikuwa amesimama na anguka. Kwa kiwewe, huyo ananiomba 700,000, mimi mwenyewe napokea 70,000, hii 700,000 naitoa wapi? Umepumzika, umemwandalia chakula kizuri mume wako, amekula, ameshiba. Unampepea pepea mume wako, unamkwangua kwangua mba. Penyeza maombi yako pale. Akili zake ziko timamu, atakukubalia kitu ana uhakika hiki kitu nitaweza kufanya. Wakati mume wako Amepumzika, unamkandakanda, hali ya hewa unaiona ni nzuri, mume wako anaenjoy, anaridhika. Penyeza maombi yako pale, sio usubiri mwenzio akili zake hazipo hapo, mwili wake unamshughulisha, moyo wake unaenda mbio, mechi kali. Oh, mume wangu nataka hivi, mume wangu nataka hivi, mume wangu nataka hivi. Usiwe surprise kuona vitu unavyovitaka haviwezekani, havipatikani, wala hata uliomuomba havikumbuki. Kifupi cha maneno, wapenzi wangu, ni waacheni. Kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.